Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kujenga mazingira bora ya kuendeleza mashirikiano na asasi zisizo za kiserikali ili kuweza kusaidia kufikia maendeleo endelevu nchini. Akifungua kituo cha huduma za asasi zisizokuwa za kiserikali cha upatikanaji wa taarifa na uhifadhi wa kumbukumbu za jumuiya zote za Zanzibar Vuga mjini, mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar Ahmed Khalid Abdullah amesema kituo hicho kitasaidia kuongeza nguvu kwa asasi zisizo za kiserikali kutoa mchango wa kutoa taarifa na elimu katika kuendeleza maendeleo kwa jamii.
Ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaendelea kuwapa mashirikiano kuhakikisha kwamba mfumo huu unatumika vizuri na unadumu kwa maendeleo ya asasi zetu za kiraia. Tukiwa tuna mfumo, manake mfumo utahitaji kuweza kufeed, kuingiza tofauti nini, taarifa tofauti ambazo taarifa hizi sisi walengwa kwetu sisi zitakuwa ni taarifa muhimu na tutakoweza kuzitumia. Watu wengi wanasema information is power. Hata mnapoandika miradi yenu, takwimu mbalimbali zinahitajika, taarifa mbalimbali zinahitajika, lakini wakati mwingine mnasema source, kuonyesha kwamba information hii ni wapi ambapo mmeweza kuidukua na kuipata. Kwa maana hiyo tunafungua pazia sasa kwamba kituo chetu hichi kumbe ndicho kitakachokuwa source ya information mbalimbali ambazo tutaweza kufanya nazo kazi. Na kama mnavyoona sasa, mwamko wa asasi za kiraia hapa Zanzibar ni mkubwa, na asasi hizi zote zinalenga kusaidia jamii, kusaidia pia serikali katika kujenga ule mustakabali wa maisha bora. Kwa hiyo ukianzisha NGOs, maana yake unaangalia ni vipi wewe utaenda kusaidia kusukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Aidha, amesema ni vyema kuendelezwa kwa mfumo wa kimtandao wa kuhifadhi taarifa za jumuiya zisizo za kiserikali ili kuwezesha kutoa taarifa sahihi.
Ni kwa ajili yetu sisi asasi za kiraia. Kama ambavyo mtaalamu hapa amesema, tutakuwa na linkage ya kuweza kushare ma information tofauti kutoka asasi za kiraia kuzileta huku kwetu, ili asasi nyingine ziweze kuona ama watumiaji wengine pia waweze kuona. Na haya pia ni mambo muhimu kwamba mfumo huu si tu kwamba unakuja kuact kama masuala ya libraries, lakini pia unakuja kushare information kwa asasi zetu tofauti tofauti, na hatimaye tuweze kutumia information zile. Hizi information hatimaye sisi pia serikali kwetu tutaweza kuzitumia kwa upana wake na kuweza hasa kuonyesha hasa kwamba NGO zetu ni ngapi, kila kijiji ziko ngapi kama nilivyosema, lakini vile vile ni kujaribu kutengeneza ile network ya NGO zenyewe, kucommunicate, kushare masuala experiences na masuala mengine. Na katika hili pia wengi wenu sasa hivi mna website, wengi wenu mnatumia mambo ya email na masuala mengine mbalimbali. Basi tukuoneni sasa kwamba na nyinyi mnaona hii ni sehemu kubwa.
Mshauri wa uanzishaji wa kituo cha huduma za asasi zisizo za kiserikali Zanzibar, Fatma Gharib Bilal, amesema licha ya kazi kubwa zinazofanywa na asasi zisizokuwa za kiserikali, lakini zimekuwa na changamoto ya kukosa sehemu ya kuhifadhi kazi na tafiti zinazofanywa. Hivyo wameamua kufungua kituo hicho na kuanzisha mfumo maalum wa mtandao utakaowezesha kuhifadhi kazi zote zinazofanywa na jumuiya hizo.
Kuanzishwa kituo hichi kunatokana na haja kubwa kwamba kwanza hizi asasi za kiraia zinafanya kazi, zinafanya research, zinafanya tafiti mbalimbali, lakini hakuna sehemu ambazo utakuta study hizi au shughuli zao zinazofanya ambao pahala pamoja ukaenda ukaona hapa ni pahala ambapo nyaraka na study na tafiti mbalimbali zimehifadhiwa. Kwa hivyo uanzishwaji wa kituo kama hichi, kituo hichi kunatokana na haja kwamba kuna umuhimu kwa sasa, kwa sababu saa nyingine serikali haielewi kazi wanazofanya NGO.
Au kuna sitofahamu, kuna ufahamu wengine hawaelewi, wanaona labda hizi asasi za kiraia ni asasi ambazo ziko mfukoni kwa mahitaji yao. Kumbe wanafanya kazi nzuri sana ambazo zinasaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Kumpata mshauri elekezi, kwa sababu utaalamu wa kuanzisha kituo hichi ambacho kina base na Digital Information Center, wanaita DIB. DIB ndio component kubwa ya kituo hichi, yani Digital Information Base. Ni database ambayo itahifadhi nyaraka, tafiti, study, shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na taasisi za kiraia hapa Zanzibar.
Almas Mohamed kutoka Zanzibar Youth Forum amewaomba wanajumuiya kutumia mfumo huo ambao utatoa taarifa mbalimbali na mafanikio ya kuzikuza zaidi jumuiya hizo.
Nafikiri nitoe wito kwetu sisi wana Azaki kutumia hii fursa. Na mimi naamini mambo mengi na makubwa sana yatapatikana kupitia hii DIB. Sawa? Hasa asasi ndogo ndogo na ambazo zinachipukia hivi sasa. Nyingi sana zimekuwa zina tabu ya kupata taarifa, na hasa hasa zinazohusiana na call for proposal. Wale ambao ni magiants wao wanajua ikitoka tu tayari wanaipata. Lakini ninaamini kupitia hapa pia tunaweza tukaona hivyo vitu kwamba sasa hivi kuna call for proposal imetoka na muda wake lini na unaisha lini, na tunaweza tukajikuta kwamba na sisi tunachangamkia. Sambamba na hilo, nadhani pia inaweza ikawa ni uwanja mzuri wa sisi kubuild our capacity za kukua vizuri. Kwa hivyo tusiache kutembelea kwenye website hii na tukanufaika nayo vizuri. Vinginevyo ni kwamba itakuwa haina maana ya kuwepo.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.